Cha UDA kinachoongozwa na naibu wa rais William Ruto. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria amelazimika kumwondoa mgombea wa chama cha People's Empowerment Party maarufu PEP katika kinyang'anyiro cha ubunge eneo bunge la Kiambaa kwa niaba ya chama cha UDA. Vyama hivyo viwili vilikuwa vimeweka wagombea. Hii ilisababisha Kuria kuvurugana na wenzake wa Tangatanga wakiwemo mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na Kimani Ichung'wah wa Kikuyu. Walakini kupitia mtandao wake wa kijamii Jumatatu asubuhi, Kuria alitangaza kuwa chama chake kimeamua kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho kufuatia mazungumzo ya kina na naibu wa rais. Uchaguzi mdogo wa Kiambaa umewekwa Julai tarehe 15 mwezi wa Julai mwaka 2021.
Sisi wenyewe kwa wenyewe wanachama wa UDA wale ambao tunaamini na tunamuunga mkono Deputy President, tunaanza kukua na tamaa ya uongozi. Na ningetaka niombe Moses Kuria a tone down kidogo. Tukigawanya kura ya Hasra tunapatia nafasi hiyo timu ingine wachukue hii kiti.
Tukiendelea ni kwamba afisa wa polisi